Nachukua nafasi hii kusema asante kwa nyote watazamaji wa Dr. Wilson Swahili Channel. Ni alasiri njema, siku ya baraka. Nashukuru Mungu kwa nyote ambao mnanifuata na wale ambao mnatumia channel hii. Sasa karibu kwa video hii ya sasa. Moyo wangu unampa Mungu utukufu. Kuna watu ambao wanang'ang'ana kuhusu mambo ya kulipa madeni kwa mabenki na kuhusu madeni kwa vyama na madeni kwa watu binafsi. Mungu akusaidie. Kuna hekima nyingi ya mafundisho ninayotoa hapa. Mengine nimewahi zungumza kuhusu soda ya Fanta. Nimewahi zungumza kuhusu kutumia soda ya Fanta. Basi kuna wengi wamenitumia ushuhuda, wameitumia na maisha yao imebadilika upande huo. Wameona wepesi. Kuna wale wamemaliza hata kulipa madeni, kuna wale hata wamefurahi, wamenitumia shukurani zao. Lakini kuna wale ambao pia wananishare na mimi, wananiambia wanajaribu, wanaifanya, lakini hawaoni ikiwaletea mabadiliko. Kuna vitu kadhaa niliwaambia. Kuna watu wengine unaweza tumia Panadol na kichwa ikatulia, na mwingine akatumia Panadol na kichwa inakataa. Haimaanishi kwamba Panadol haifanyi, inamaanisha kwamba kuna jambo zaidi ya Panadol. So inabidi uangalie solution gani, maana Panadol hata si dawa ya kutuliza, dawa ya kutuliza, si dawa ya kutibu. So unaweza kuangalia ukatumia recipe hiyo ya Fanta na haikufanya. Usirushe maneno mabaya na kusema hiyo vitu unafundisha havifanyi. Kuna wale ambao wamevifanya na ikafanya. Sasa wengi wanatoa ushuhuda mzuri na wengine pia ushuhuda haijakuja kwao. Wao ambao ushuhuda haujakuja kwako, usife moyo. Endelea tu, kwa sababu Mungu anatupatia maarifa kadhaa katika Global Solution, mengi ya kuweza kutafuta natural, yani vitu vinavyoonekana na nguvu zake ambazo Mungu ameweka ndani, vile mwanadamu anaweza kufaidika na kufanikiwa kutokana na hizo nguvu. Sasa haya ndiyo maarifa ambayo ninajaribu kupeana, ambayo hayana madhara. Hayana madhara kabisa. Ni vizuri tu kuelewa ya kwamba ni Mungu ametujalia haya. So ninapoyaweka, wewe usife moyo. Endelea kutafuta leo. Ukifanya hili likikataa, tulia tena alafu uanze ingine. Tulia tena alafu ubadilishe, utakutana ile ambayo itakubaliana na wewe. Mwanadamu akona vitu vingi vinavyozuia vitu vingine kufanya kazi. Kuna area za element, vipengele, ni muhimu sana kujua sheria zake, ni muhimu sana kujua. Alafu malaika wako ambaye ni guardian angel, pia ni vizuri sana kujua area hiyo, vile anavyokaa, vile muhusiano wako na yeye. Alafu siku yako ya kuzaliwa, uwezo ambao unazunguka siku ya kuzaliwa na rangi inayozunguka siku yako ya kuzaliwa pia ni muhimu. Maana ya majina uliyopewa pia ni muhimu kujua, na kule unaishi na wale watu unatembea nao na lengo ambalo uko nalo katika jambo unalotaka kulitekeleza. Vitu hivyo vyote vinahusika pamoja wakati unataka kufanya hizi natural recipe. Kwa hivyo mwanangu, usife moyo, usivunjike moyo, endelea, fanya bidii, utaona tu kuna kitu ambacho utajigonga kwacho ambacho kitakusaidia. Ila kuna vingine ambavyo ni hatari. Ukiona unajaribu ili haliendi lingine, utulie kwanza, usichanganye. Manake vingine ni hatari sana. Unaweza fanya ili ukatulia kipindi kidogo, ukafanya ingine ikaharibu maisha yako. Sababu hizi ni vitu vya kiroho, si vizuri kuvikimbilia tu na kuvifanya bila maarifa. Tulia, ujifunze vizuri, na ndio maana nawaalika katika semina kama hii yenye inakuja tarehe 2 mpaka tarehe 4 mwezi wa 5. Takuwa hapo katika Western part of Kenya, kaunti ya Busia, mji wa town mmoja hapo ndogo ya Bumala. Kuna center hapo nimefungua kanisa, nimeweka hapo kanisa juzi. Basi hapo katika hiyo kanisa ndio tutafanyia huu mkutano. Sio wa kanisa, huo si mkutano wa hiyo kanisa, lakini tutafanyia hapo kwa hiyo mkutano kwa siku 3. Tutakuwa kwa hiyo ukumbi wa hiyo kanisa. Sasa hapo ndio tutafanyia. Kwa hivyo inaitwa Bumala. So mnakaribishwa ili mjifundishe na mjue namna mnaweza kutumia sana mambo haya.
Karibu. Kwa wale mnaotoka nje, nimesema nitawasaidia mahali pa kulala. Wale ambao mko ndani ya nje ya kaunti pia, mkifika pale pengine unakuja na unataka kutulia mpaka siku 3, basi takuangalia vile utalala na vile utakula. Mungu akusaidie. Karibu nyote, Mungu awabariki na Bwana awape neema. Tukutane. Sasa kwa hii video kuna wale ambao mlijaribu ile ingine ikakataa, nilisema usife moyo. Alafu vitu vingine vinahitaji huduma za kiroho. Kama unajaribu recipes haziendi, unahitaji kufanyiwa huduma, kazi fulani ya kiroho, ili kwamba hiyo mambo itatuliwe, ndio sasa uanze kuapply hizi vitu. Ila kwa wale ambao mnaweza jaribu hii, kuna mbinu ingine, unatumia hii soda ya Fanta, utahitaji hii pamoja na tunda la nazi. Hii itafanywa kwa siku 7. Siku ya kwanza utachukua hii nazi, unafungua, unatoa maji, alafu na nini na hii soda ya Fanta unachanganya, alafu unaosha uso, kisha unamwaga kwa maji yako ya kuoga. Sasa utakuwa unaoga. Kumbuka maombi ni Zaburi 23. Yote unaisoma mara 3 na kuirudia na kuomba vile Mungu atakujalia kuelekea yale matamanio ya moyo wako vile unavyofanya hiyo recipe. Sasa swali ni hilo, ni kwamba Mungu akujalie ujue kwamba lolote ambalo linaleta mabadiliko na majibu katika maisha ya watu lazima ulipie gharama. Kwa hivyo hii itakubidi uifanye kwa siku 7. Soda nzima lazima itumike kwa siku moja. Hiyo ni wale mnalipa madeni, wale mnataka kulipa madeni kwa benki, mnalipa madeni kwa vyama, mnasumbuliwa na madeni. Mungu awajalie. Kwa siku 7 unafanya kila siku mara moja, unaoga na unaombea. Hiyo ndio itakuwa mwelekeo wako. Tukutane kwa video ingine. Asante kwa kutazama, asante kwa kusikiza. Mungu akubariki na Mungu akupe neema. Tukutane, asante.